Kando na wewe sina mwingine wa kuabudu, ni wewe Bwana. Nimeanguka
Miguuni pako nikuabudu, Masia wangu. Kando na wewe sina mwingine wa kuabudu, ni wewe pekee. Nimeanguka miguuni pako nikuabudu Mwokozi Yesu.
Kando na wewe,
Kando na wewe
kando na wewe,
sina mwingine
na mwingine
wa kuabudu,
bali ni wewe.
ni wewe pekee.
Kando na wewe,
Kando na wewe
kando na wewe,
sina mwingine
na mwingine
wa kuabudu,
wewe pekee.
ni wewe pekee.
Tumeanguka,
Tumeanguka
tumeanguka Baba,
miguuni pako
kuabudu
kuabudu
Yesu wetu.
Mwokozi Yesu.
Kando na wewe
Kando na wewe
hatuna mwingine
hakuna mwingine
ila ni wewe.
kuabudu,
Asante Bwana,
ni wewe pekee.
hakika tumeanguka
Anguka miguuni pako kuabudu,
Masia wetu.
Masia
Oh, kando na wewe,
Kando na wewe hakuna mwingine wa kuabudu,
ni wewe pekee.
ni wewe pekee.
Kando na wewe,
Kando na wewe
kando na wewe,
hakuna mwingine wa kuabudu,
kuabudu.
ni wewe pekee.
Asante Bwana, asante Mtakatifu. Tumeanguka miguuni pako asubuhi ya leo Bwana, nena na mioyo yetu Jehova, tukapate kupona. Wache ukanene neno moja na maisha yetu yatapona. Wache ukanene neno moja, ndoa zetu zitapona. Wache ukanene neno moja na kanisa litapona. Wache ukanene na maisha yetu, tunakungoja Bwana. Nena na maisha yetu asubuhi ya leo. Tazama vile tuko na shauku ni kwa ajili yako Bwana. Tazama jinsi tuko na kiu Jehova, kama jinsi ayala ioneao mito, alionea kiu kando ya mito, ndivyo nafsi yetu inakuonea kiu asubuhi ya leo. Usitupite Bwana, usitupite. Nena nasi Jehova, tuko chini ya miguu yako, na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Naweza kukaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Asubuhi ya leo nimeokoka, Yesu ni Bwana. Ninamtumainia. Nilikuwa mahali hapa tu nikamisi pasa, lakini nimetumwa tu mahali hapa, nilikuwa nimesahau, hata nimekumbushwa saa hii asubuhi, lakini kulingana na vile Mungu ataniongoza ndivyo itakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Naomba leo tunataka kuangalia, tunataka tukaangalie jinsi ama mipango ya mwenye haki, mipango ya mwenye haki ama matendo ya mwenye haki. Kama mimi ni mwenye haki, ninaweza kufanya nini? Kama mimi ni mwenye haki, ni njia gani nitazoziendea? Kama mimi kweli najiita ni mwenye haki, na mwenye haki ni nani?
Na njia zake mwenye haki ni zipi? Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo tunataka tukaangalie kuhusu mwenye haki, mipango yake mwenye haki, na anataka kufanya nini, na mwenye haki maana yake ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuende tukaangalie upesi, niende nikaangalie katika kitabu cha Yakobo hapo 5 mstari wa 16. 5 mstari wa 16. Twende tukaone jinsi mwenye haki anavyofaa kukaa, mwenye haki vile anavyostahili, mwenye haki anataka kuenenda na njia gani ndiposa akakamilishe hii njia ya kwamba wewe ni mwenye haki. Bwana Yesu asifiwe. Yakobo 5:16.
Yakobo 5:16 inasema kwamba ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii.
Haleluya. Maandiko yanasema tukaungame dhambi zetu sisi kwa sisi. Yaani kama kanisa ukasimame ni kwa ajili yangu, nikasimame ni kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Tuungamane na dhambi zetu sisi kwa sisi. Tuungame dhambi zetu. Kanisa inafaa tukaombeane, lakini sio kuchukiana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unapoenenda ninaenda mienendo siyopendeza Mungu, ama nimekukwaza, ama nimepitia njia nyingine, maana mimi ni mwanadamu. Ukasimame ukaungame dhambi yako na ukanikubalie jinsi nilivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko yamesema ya kwamba tukaungamane sisi kwa sisi dhambi zetu kwanza. Kwanza kama kanisa, kama watakatifu, kama watu wanaomcha Mungu. Maandiko yanasema tukaungame dhambi zetu sisi kwa sisi. Ndiposa ninapoona dhambi yako wewe utaniokoa, nitakuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Unapoona mienendo yangu haifai, utaniokoa, maana utaniombea, utaungama hiyo dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bali sio wakati unapoona dhambi yangu unaenda hivyo unasema mama Karen amesema. Huyo sio mwenye haki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwenye haki akiona dhambi yangu ananiombea. Mwenye haki anapoona dhambi ya mteule anaungama ile dhambi hata kama imemwangukia. Kwa mfano mimi nimeenenda kinyume na mchungaji, anaona dhambi yangu, anaona Karen ameenda njia mbaya isiyompendeza Mungu, atakasirika, ghadhabu yake itaondoka katikati yake na kuniombea kama mwenye haki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninaombewa, tunaombeana. Maandiko yanasema tukaombeane sisi kwa sisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama kanisa inafaa tukafike kuombeana. Kama kanisa inafaa tusione makosa ya wenzetu, bali ukiona makosa ya mwenye haki ndiposa ukamuinue, maana wakati unamtenga unamwangusha. Wakati unaona hiyo dhambi na kuisambaza unamwangusha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati unamrudia na kumwombea na kumwambia na hekima na ufahamu ule tumepewa na Bwana, ninaona hapa ni kama umekosea, unamwambia hapa umeenda kinyume na mapenzi ya baba yetu, ni vyema ukaweze kusimama, mnashikana mkono naye, kwa sababu Roho wa Mungu ako ndani yake, ana jinsi kujirudia. Mnashikana mkono, mnakataa ile dhambi, mnasimama na yeye na mnaombeana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko yanasema, natazama wenye haki wakaombeane wao kwa wao. Ni kwa sababu gani maandiko yanasema vile? Ni kwa sababu sisi ambao tunaitwa wenye haki ni sisi tunaangushana sisi kwa sisi, ambao mimi nasema mimi ni mteule, mimi ninasema mimi nimeokoka asubuhi ya leo, lakini namkimbilia mwenzangu ninapoona dhambi yake, badala ya kukimbia na kutubu ni kwa ajili ya makosa yake, ninaenda kinyume na yeye, ambao ninaendelea kumkwasa na kumweka chini, ni kwa sababu ameona ile dhambi ni kama ametenda dhambi sana. Sasa anaenda kunionyesha mgongo, anasema pale sitapaenda, maana nimetenda dhambi, nimemkosea mchungaji, nimemkosea mama Karen, sasa ninaona vyema ni kwenda kando na yeye. Maandiko yanasema ya kwamba na tukaungamane sisi kwa sisi, tukaungame dhambi za kanisa, tukaungame dhambi za wapendwa wa jioni wenzetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusivunjane moyo kanisa, tusivunjane moyo wapendwa, bali tukafike kiwango ya kuombeana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko yamesema ya kwamba na kama wenye haki tukaombeane. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
17.
17.
Maandiko ya Bwana yanasema, Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6.
Haleluya. Tazama, Eliya alikuwa mwanadamu. Maandiko yametuambia ya kwamba si kwamba alikuwa mtakatifu sana, si kwamba ati alikuwa yeye ni malaika, hapana, lakini kwa sababu ya kujua mienendo ya Mungu, kwa sababu ya kujua kuungama dhambi zake na za wenzake, yeye Mungu alimtumia, alikuwa anafanya mambo makubwa sana. Ndivyo tulivyo hata wakati wa leo. Wakati wewe watasimama na kujua dhambi yangu na kuniombea mimi, usione ya kwamba ni kwamba mimi ninaitwa mama wa kanisa, hapana. Ujue ya kwamba mimi ni mwanadamu, naweza kukukosea anytime, any day, naweza kufanya makosa. Si kwamba mimi ni malaika. Usione pasta kama ni malaika, hapana. Ukaungame dhambi ya kanisa, tukaungamane sisi kwa sisi, tukashirikiane kwa jambo lolote katika jina la Yesu Kristo. Ni vyema kuungama dhambi za wenzako, ni vyema kuungama dhambi yangu, ndiposa ukanishike mkono wa pesi. Maana kutenda dhambi kwangu, usipokuona na kuniombea mimi, nitafanya dhambi ya kwanza, nitarudi nyuma. Nitafanya dhambi ya pili, nitarudi nyuma. Nitafanya dhambi ya tatu. Manake ukiungama wakati ulitezi dhambi yangu, haukuiungama wewe kama mcheli mwenzangu, haukuiungama wewe kama kimbilio, haukuungama wewe wakati uliona dhambi yangu mimi. Kwa nini haukuungama dhambi yangu wakati ulinyamaza? Ile dhambi inaendelea kuzaa, na maandiko inasema ya kwamba inapoendelea kubeba mimba itazaa mauti, itazaa umauti wangu wa kuanguka. Ungali wewe umeiona hata kabla sijaiona, ingali wewe umeiona hata kabla sijaitambua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanisa, tuungame dhambi zetu sisi kwa sisi. Wakati unapoenda kuona dhambi yangu usinichukie. Wakati unapoenda kuona dhambi yangu usione ikiwa kubwa, uone sifai kufanya, kwani mimi sio malaika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninaweza kufanya kwa kujua na kutokujua. Ndio maana Biblia inasema tunatenda makosa kwa kujua na kutokujua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaweza kutenda mabaya. Ninaweza kuona kama mimi nimekutenda mazuri na kumbe wewe mwenzangu nimekukosea. Unaweza kunikuta kwa chemba nimefanya makosa, nilikuwa naona kama nafanya kama mtu, ninafanya, nimetoa ule utu wa ndani, nimebeba ni utu wa nje, nimefanya makosa. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi sikuona kama ni jambo kubwa, lakini wewe saa hiyo umelibeba na kuliweka mfukoni na kwenda kunisambaza ya kwamba Mama Karen yako hivi, ama mchungaji yako hivi, ama mwimbaji yule wa praise yako hivi, ama nimeona kiongozi wa maranatha yako hivi.
Amen.
Hapana, ni ungame ile dhambi. Ungamaneni nyinyi kwa nyinyi, tuombeane msamaha ili Mwenyezi Mungu akaweze kuturehemu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili Mwenyezi Mungu akaweze kuwa pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Twende tukaangalia katika kitabu cha Methali 24:15. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwaminifu. Anasema niiteni nami nitawaitika. Anasema nitafuteni maadamu napatikana. Nasema sisi ndio mwangaza wa Bwana. Wakati wewe unaponiangusha, ujue umeteua, umepunguza ule utukufu wa Bwana. Ni kweli hukuniangusha, lakini nimetenda dhambi. Angali Roho Mtakatifu anakubali, anangojea uniombee mimi. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni taa ya ulimwengu. Maandiko yanasema tukawe barua za mataifa. Tunasomeka vipi sisi? Kama wateule tunasomeka vipi? Bwana Yesu asifiwe. Kama wateule, maandiko yanasema tuwe barua. Inasomekaje? Inasomeka vipi? Unanyenyekea, unaonyesha upendo katika majirani, unaonyesha nini ili uwe barua ya kusoma ni mataifa? Unaangaza nini mahali popote unatumika, mahali popote ulipo? Manake Yesu na wokovu ni wakati wa sawa na usio wa sawa, wa kilio na wa kucheka. Bwana Yesu asifiwe. Naomba mkasome Mithali 24:15.
Mithali 24:15. Maandiko ya Bwana yanasema, ewe mtu mbaya, usiavizie makao yake mwenye haki, wala usipaharibu mahali pake pa kupumzika.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maandiko inasema ya kwamba ni kutuonyesha ya kwamba maandiko yamesema usiavizie mahali pake mwenye haki. Kwa hivyo wewe ujue unaviziwa, hata mimi naweza kuviziwa. Hiyo inamaanisha kitu inakuja sirini.
Maandiko inasema hivi, usiabisie maeneo yake mwenye haki. Ina maana ya kwamba mimi ninaweza kuvisiwa, hata wewe unaweza kuvisiwa kisiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ni tuwe makini wakati tunapoviziwa, wakati tunapojiliwa, tujue ya kwamba kuna Mungu anayekuwa pamoja nasi. Endelea hiyo kifungu kingine.
16, maandiko ya Bwana anasema, kwa maana mwenye haki huanguka mara saba akaondoka tena, bali wasio haki hukwazwa na mabaya.
Oh, haleluya.
Amen.
Haleluya. Maandiko yanasema hatuna budi kuanguka, lakini Mungu anasema ya kwamba wakati mwenye haki anaanguka, anabudi akianguka ataamka tena. Utaanguka na utaamka tena. Kwa hivyo usiwe furaha wakati mwenzako anaanguka, usiwe furaha na furaha wakati mwenzako anafanya kinyume, maana Mwenyezi Mungu anamtizama na ako na hope, naye anasema huyu ni mtoto wangu, ingali ameanguka ataamka tena. Haijalishi amefanya mambo gani, haijalishi ametenda nini, lakini ataanguka na atasimama tu. Haijalishi ni mara moja, haijalishi ni mara mbili, haijalishi ni mara saba, lakini ni mwenye haki na atasimama, lakini ni mwenye haki. Maandiko inasema mbegu ya Mungu haiwezi kuoza, mbegu ya Mungu haiwezi potea. Usiwe na furaha wakati unaona kanisa inaenda chini, usishangilie wakati unaona kama ni kiongozi anaenda chini, usifurahi wakati unaona mchungaji wako anaenda chini, maana hatakuacha pale, ataanguka na atasimama.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utabaki kumcheka, utabaki kuongea juu yake, utabaki kutoa nguo, kumtoa nguo, lakini amesimama na anaendelea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haijalishi, maandiko inasema mwenye haki wangu sina mashaka naye, ataanguka na atasimama hata usipomwombea.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usifurahi wakati unaona mwenzako anaanguka. Usifurahi wakati unaona mwenzako anafanya makosa. Anabudi mbele za Bwana, maana ataanguka leo na atasimama. Oh, haleluya.
Amen.
Ninapenda Mungu manake ana mashaka na mwenye haki. Bwana Yesu asifiwe. Ana mashaka na sisi. Anajua yule kale ni ameanguka, lakini ataamka tu. Anasema mwenye haki wangu ataanguka hata kama ni mara saba, lakini bado ataanguka, atasimama tena.
Amen.
Usifurahi wakati unaendelea kusema natazama yule, natazama yule, natazama yule, angalia alikuwa kiongozi, angalia yule alikuwa mtumishi, angalia yule alikuwa akiimba praise and worship. Hiyo ni mbegu ya Mungu na haiwezi kuoza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Atasimama tena, atasimama tena tu, hata kama ameanguka akachipuka, kunaye wa kumfunga bandage. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kama amevunjika vunjika, kuna yule wa kumfunga, naye ni Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kama ameanguka watu wakaona kama amekufa, haijalishi mpendwa, bado kuna yule wa kumtibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haijalishi anapitia muda gani, maana saa ingine hata vikwazo, hata nyumba, hata mambo mengi yanasababisha kuanguka, lakini hayo yote Mwenyezi Mungu anatuangalia. Anasema Mwenyezi Mungu anasema ya kwamba natazama mwenye haki yangu ameanguka, amekwazwa, lakini bado atasimama. Mungu ni wa kupendeza sana. Hana mashaka na mtu aliyesimama. Hana mashaka na mtu yeyote ambaye anajua ni mwenye haki. Hana mashaka. Wewe ndio unaniona na kuweka katika mizani hiyo, lakini Mwenyezi Mungu 100% anajua ya kwamba yule mtumishi wangu ataanguka tu, lakini kusimama atasimama. Bwana Yesu asifiwe. Ataanguka tu, lakini atasimama. Nataka tujue wajoli wapenzi wa Mungu ya kwamba kuna kuanguka na kuna kusimama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusiapisie, maandiko yamesema, na wewe uliye mbaya wewe, na wewe ambao sio mwenye haki, usiapisie maeneo yake mwenye haki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana mwenye haki wangu anabudi ataanguka tu, lakini kusimama atasimama. Ataanguka mara saba. Maandiko yamesema ataanguka, atainuka. Yaani ni kumaanisha atachoka na kurudia Bwana.
Amen.
Unajua maana ya kuanguka na kusimama tena? Ni wakati unapoenda kinyume na Mungu, unasema, unamwambia Bwana, ninaona hapa nimekosea, ninaona hapa siendi na njia ya kukupendeza, ninaona njia hii ninapitia kuanzia juzi na jana. Hakika Mungu wangu, vile ninajua ukanuni wako na vile nimekoka, ninakujua. Hakika ninajua nimeenda kinyume na mapenzi yako, kwa hivyo ni lazima nijirudie. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima nijirudie.
Amen.
Hiyo ndio kuanguka na Wapenzi, tujifunze kuanguka na kusimama, tusimwaibishe Mungu, tusimlete down Mungu, maana ana mashaka na sisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwenyezi Mungu ana mashaka na watu wake. Kwa hivyo wakati unapoanguka na wakati unakuja kurealize hapa ni kama nimeanguka, hapa ni kama nimeacha uwepo wa Mungu, simama tena kama mteule.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Simama tena, maana Mungu anakungoja usimame. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haijalishi umepitia wapi, haijalishi wewe kama huyo ni ushuhuda wako, kuanguka hapo umeanguka, huo ni ushuhuda. Maandiko yamesema, na wewe usiye haki, na wewe mtu mbaya, wewe. Watu wabaya ni wale wako nje. Usiavisie maeneo yake mwenye haki, usiawinde maeneo yake, maana ninajua mwenye haki akianguka hata mara saba atasimama tu. Maana mwenye haki akianguka, sina mashaka naye, ninajua atasimama tu, maana ni mwenye haki yangu. Nataka nikwambie, Mungu anajua kanuni zetu kama sisi vile tunajua kanuni zake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anajua kanuni ya mwenye haki Mungu, tena anakujua zaidi wewe, anajua vile roho yako ilivyo, anajua jinsi unampenda. Kwa mfano kama mimi, hakuna kitu cha kunitenganisha na Mungu, labda mauti nikienda kwake.
Amen.
Lakini mimi ni mwanadamu, si kwamba mimi ni mtakatifu, lakini mimi hakuna kitu, nasema hivyo mbele ya watu wa Mungu, hakuna kitu cha kunitenganisha na Mungu, sio pesa, sio wanadamu, sio watoto wangu, huko nimetoka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu cha kutenganisha na Mungu. Ukija kama ni mtoto wangu, ukifika mahali nakwambia hapo umefika, unatafuta kunitenganisha na Mungu, hebu kaa mbali. Bwana Yesu asifiwe. Nina ushujaa wa kiungu mkubwa sana. Mimi sioni kitu cha kunitenganisha na Mungu hata umama nilio nao. Na sina majuto, ni kwa sababu nimeokoka, maana nimeona yale Mungu ametendea. Ni kwa sababu ambao tunajirudia. Wewe unajua mahali umetoana na Mwenyezi Mungu. Unajua mahali umekuja ukafika na Mwenyezi Mungu. Unajua njia ulizoziendea. Mungu akakuokoa, akakuokoa. Sasa hapo unapoanguka, ukiwapo chini, ukilala hivi na umeanguka, unasema, "Hey Mungu, ninajua uliniokoa. Hey Mungu, uliokoa ndoa yangu. Hey Mungu, uliniokoa wakati nilikuwa hospitali. Hey Mungu, ninakumbuka vile umenipitisha. Hey Mungu, nilikuwa katika shimo yenye utelezi ikajaa matope, lakini Bwana ukanitoa." Ah, unaamka tena. Ah, mpenzi wa Mungu, unaamka. Unasema nimechukua nguvu mpya. Sitarudi tena, nimechukua nguvu mpya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Ni wakati wa kujirudia na kumtafuta Mungu katika hali na mali.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naomba sana, wakati unapoona mwanadamu ameanguka, wakati unaona kanisa linaenda kombo, usifurahi, usisimame nje na useme ile kanisa nilikuwa hapo ndani, saa hii nimeona itasimama tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usione kama ni mtu ameenda, ulikuwa unaabudu naye, ulikuwa mnaenda naye asubuhi kanisani, umeona kama ameachwa nyuma. Muombe, muombe mjoli wa Bwana, muombe.
Amen.
Tubu ni kwa ajili yake, tubu ni kwa sababu ya kanisa.
Amen. Amen.
Tusiwe watu wa kuua mioyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikisoma katika kitabu cha nikitoka katika kitabu cha Kumbukumbu 25:17, kitabu cha Kumbukumbu la Torati 25:16. Naenda kumalizia
Kumbukumbu la Torati 25:16,
10 na 17.
17. Kumbuka aliyokufanya Amaleki katika njia mlipokuwa mkitoka Misri.
Amen. Endelea.
18, maandiko ya Bwana anasema jinsi alivyokukuta katika njia, akapiga katika watu wako walioachwa nyuma, wote waliokuwa wanyonge nyuma yako, ulipokuwa umechoka na kuzimia.
Haleluya.
Amen.
Nataka nikwambie roho za Waamaleki isitupate. Tuwe kazi yetu ni kuua wanaoenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakiwa wanyonge tunamaliza. Wakiwa na udhaifu tunamaliza. Hao Waamaleki walikuwa hawako upande wa Waisraeli.
Lakini sisi tusipakawe na roho za Waamaleki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ilikuwa kazi yao ni kuua, walikuwa wamekaribia nchi ya ahadi, lakini kwa sababu ya kuchoka na unyonge walikuwa wanawamaliza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanisa, tusiwe na roho za Waamaleki. Bwana Yesu asifiwe sana. Asifiwe Mwokozi.
Amen.
Tusiwe na roho za Waamaleki za kumaliza wale wanyonge, bali roho yetu ni ya kuinua walio chini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Roho yetu ambayo ile tulio nayo ni ya kuinua walio chini, wale wanyonge ndio sehemu yetu, tukawatafute na kuwaleta katika nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu awabariki sana. Mungu awabariki na awatie nguvu. Mungu awabariki sana. Ninawapenda kama kanisa. Sikutaenda sana, nimefika hapo.